الناس ياما بتظني بابتسامة، ما فهم الناس ياما بتظني بابتسامة. الوفا الغالي توفى والألم حقق مرامة، والألم حقق مرامة.
قلت يا المجروح قلبي كل خاين له ندامة، قلت يا المجروح قلبي كل خاين له ندامة، قال لي يا ليت ربي حط للطيب علامة، حط للطيب علامة. قلت يا المجروح قلبي كل خاين له ندامة، قلت يا المجروح قلبي كل خاين له ندامة، قال لي يا ليت ربي
حط للطيب علامة،
حط للطيب علامة.
ما فهمت الناس ياما بتظني بابتسامة، ما فهم الناس ياما بتظني بابتسامة.
الوفا الغالي توفى.
Banglo hizi zitatumika kwa wanawake tu.
Inshallah.
Hatutaki vijana wa kiume tuwakute huku. Tumeimarisha ulinzi mzuri sana. Tukija tukikukubamba huku, usije ukalia na mtu.
Mbwembwe umesikia?
Huku hatutaki mtu yoyote wa kiume aweko huku. Wanaume.
يا المجروح قلبي كل خاين له ندامة، قال لي يا ليت ربي
حط للطيب علامة،
حط للطيب علامة.
Wakfu na Mali ya Amana ni taasisi ya serikali ambayo shughuli zake kubwa ni kushughulika na masuala ya zaka, sadaka na misaada ya kheri. Pia tunashughulikia masuala ya swala za Idi na baraza la Idi kitaifa. Tunashughulika na masuala ya hija, tunashughulika na masuala ya mirathi, tunashughulika na masuala ya mali za wakfu na mali za amana. Leo tumeamua kuja huku kwenu, ndio kunaitwa Pwani Mchangani, kuzungumza nanyi, kuwaona na hasa kubwa zaidi kuwasalimia wazee wetu pamoja na kuwaombea dua pamoja na kuwapa sadaka ndogo ambayo tumeitayarisha kwa ajili yenu, kama vile ambavyo nilieleza mwanzo kwamba shughuli zetu ni kushughulikia zaka na sadaka. Kwa hiyo leo tumekuja hasa ni kuwasalimia, kuwaombea dua pamoja na kuwaomba na nyinyi mtutakie dua ili tuweze kuenda katika shughuli zetu vizuri pamoja na kupata mafanikio mbalimbali katika shughuli zetu hizo. Kwa hiyo hili ndio lengo letu kubwa. Tunawaomba mtupokee, muwe pamoja nasi na mtuombee dua ili tuweze kufanikiwa katika shughuli zetu. Baada ya kusema hayo machache, namkaribisha ndugu yangu hapa ili aweze kuwaombea dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf fadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina fitnata masih dajjal birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa tunaanza lile zoezi la kuwapatia sadaka kwa wale wazee ambao wamepangwa kupatiwa sadaka kwa leo.
ظني بابتسامة، ما فهم الناس ياما بعت ظني بابتسامة، الوفا الغالي.
Maana mfanyakazi wa kawaida, cheo changu pale ni kaimu afisa, kaimu mkuu wa division ya fedha na utawala. Katika mazungumzo yetu ya hapa ya hivi sasa, nazungumza na nyinyi kuhusu mambo yetu haya ya ushirika, na hasa hasa nilichotakiwa nizungumze nanyi ni kuhusu masuala ya ujasiriamali, kwa sababu nyinyi japo kuwa najua hamko wajasiriamali hasa, lakini mnaelekea huko kwenye ujasiriamali. Sasa natakiwa nitoe maelezo kidogo ni nini hasa maana ya ujasiriamali. Kwa mujibu wa maelekezo ya wanavyuoni wa mambo ya haya, wanasema ujasiriamali ni ile kazi ya mtu kuweza kubuni, halafu akishabuni akawezesha kutumia fedha zake, kujijasiri kile alichokuwa nacho kukitoa, kuanzisha mradi ili aweze kutafuta faida au ili aweze kupata faida. Kwa maana hiyo, mjasiriamali ni mtu ambaye anajaribu fedha zake, anabahatisha fedha zake kuanzisha mradi ili aweze kupata faida. Kuna aina nyingi za wajasiriamali. Kuna watu binafsi ni wajasiriamali, kuna mtu mmoja mmoja ni mjasiriamali, kuna vikundi kama nyinyi ni wajasiriamali, kuna jumuiya ni wajasiriamali, kuna taasisi ni wajasiriamali. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wajasiriamali kwa namna mbalimbali. Wanaweza kujikusanya vikundi kama nyinyi wakawa wajasiriamali, anaweza akawepo mmoja akawa mjasiriamali, na hata taasisi kama taasisi yetu pia inaweza ikawa wajasiriamali. Sasa kwa miaka yetu hii ya karibuni, serikali, dunia, ulimwengu wote wamekuwa wakihimiza watu wawe wajasiriamali. Kwa nini watu wawe wajasiriamali? Imekuwa ikihimizwa hivyo watu wawe wajasiriamali kwa sababu sasa hivi uwezo wa serikali wa kutuajiri sote umeshakuwa mdogo. Kwa mwaka pengine watu wanaomaliza degree au masters au madiploma pengine ni kwa Zanzibar hii wanaweza wakawa 10,000, lakini ajira tulizonazo kwa serikali haziwezi hata kufikia 4,000. Kwa hiyo ndio maana serikali imekuwa ikihimiza. Si hilo tu, lakini serikali imekuwa ikihimiza ujasiriamali kwa sababu ni chachu ya maendeleo. Ujasiriamali ni chachu ya maendeleo. Nchi nyingi ambazo zimepata maendeleo zimepata kwa msaada wa wajasiriamali. Sasa na sisi kama tumeanza ujasiriamali au kama tuko kama kikundi cha ushirika au tuko kama vipi, ni lazima tujikite kuelekea kwenye ujasiriamali. Ukiachilia mbali huu ushirika ambao tunao, lakini tuweze pia kubuni mbinu mbalimbali za kuweza kuwa wajasiriamali. Katika mambo gani unaweza kuwa mjasiriamali? Yako mambo mengi mtu anaweza kuwa mjasiriamali. Miongoni mwa mambo ambayo unaweza kuwa mjasiriamali ni kuanzisha maduka, kuanzisha mifugo ya kuku, kuanzisha utegaji wa samaki, kuanzisha mambo ya Tigo Pesa, kuanzisha masuala ya maduka ya vifaa vya ujenzi. Unaweza ukaanzisha maduka ya vifaa vya maskuli, kwa mfano mabuku, stationery na kadhalika. Kwa hiyo ziko namna nyingi ambazo mtu anaweza kuanzisha ujasiriamali. Sasa nyinyi mnao ujanja wenu au mnazo ujasiria wenu mlionao, mnao shughuli yenu ya ujasiriamali. Mnatakiwa muiendeleze hii shughuli yenu ya ujasiriamali ili iweze kuwaletea faida. Mkipata faida nyinyi, serikali pia itakuwa imepata faida. Kwa hiyo mnatakiwa muongeze juhudi zenu namna ya kuweza kupata faida zaidi. Wengi wanaweza wakawadharau au watu wengi wanaweza wakadharau masuala haya ya ujasiriamali. Haya hatutakiwi kuyadharau, tunatakiwa tuyaendeleze, tuyape nguvu ili yaweze kutufikisha pahali ambapo tutaweza kuwa tumefaidika. Nataka nikupeni mifano miwili mitatu. Mfano mmoja, watu wanazungumzia sana Bakhresa. Bakhresa wanasema alianza na viungu.
Sasa hivi ndio mtu mkubwa kwa Zanzibar hii au kwa Tanzania hii. Kutokana na nini? Ameanza ujasiriamali kidogo kidogo. Huyu Bakhresa watu wanasema, mimi sijawahi hata kumsikia yeye mwenyewe, lakini nataka nikupeni mtu wa mfano ambaye mimi mwenyewe nimemsikia. Nafikiri mshawahi kusikia mtu anaitwa Turki. Turki. Sasa hivi kuna makampuni mengi ya Turki. Mifano nitakupeni mifano ya makampuni ya Turki. Moja ya makampuni yake ni hospitali kubwa iliyopo mjini inaitwa Global. Sawa? Sasa hivi ana meli inaitwa Sister, meli kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio hali. Turki ameanzaje? Nimemsikia yeye mwenyewe akizungumza jinsi walivyoanza. Wameanza ujasiriamali wa kuanza na vitu vidogo sana kabisa. Wameanza na nini? Nilimsikia yeye mwenyewe katika sherehe yao ya Maulidi ya mwaka juzi akieleza wameanza na kuuza saa. Yeye na ndugu zake wameshirikiana, wanauza saa darajani. Sawa? Baadaye wakakuza mtaji wao kwa kuuza saa darajani, wakaweza kununua saa India. Kwa hiyo wakawa wanatoa saa India wakaleta Zanzibar. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuuza saa Zanzibar wakaanza vitu vingine, biashara nyingine za mambo mbalimbali. Wameenda sasa hivi wana viwanda vya maji, wana viwanda vya sabuni, wana viwanda mbalimbali. Na kama nilivyokuelezeni, wamefikia hatua sasa hivi wana mameli na wana mahospitali makubwa. Kwa hiyo hivi mlivyoanza nyinyi ndivyo mnavyotakiwa mwanze ili mfikie pahali na nyinyi muwe wajasiriamali, watoto wetu wajasiriamali. Tunafahamiana jamani? Ujasiriamali ni kazi. Ujasiriamali ni kazi kubwa. Na ni kuriski, ni kubahatisha mtaji wako, ni kubahatisha kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo mjasiriamali ni lazima awe mtu wa kuweza kujijasiri, kuweza kukitoa kile alichokuwa nacho ili aweze kufanikisha. Watu wengi wanaweza kufikiri si hatuna, si hatuna. Mnacho kidogo ulicho nacho, hicho hicho kinaweza kikafanya nini? Kikakuendeleza. Hicho hicho kinaweza kikakuendeleza. Ni kidogo, lakini hicho hicho kinaweza kikakuendeleza. Hicho hicho mlichoanza nacho. Sijui nyinyi mmeanza na nini? Nini? Kuweka na kukopa. Ushirika wa kuweka na kukopa. Ushirika wa kuweka na kukopa unaweza ukawaendeleza nyinyi, ukawaendeleza na watoto wenu na familia zenu. Sawa? Kwa mnatakiwa muendeleze na mudetermine kuendeleza. Sawa? Nije mfano kidogo wa namna ya kuwekeza katika masuala haya. Tuseme kwa mfano sisi tumeamua kikundi chetu tunataka kuwekeza huo ushirika wenu, tuseme tunataka kukuzisha kidogo, tuweke kwenye pengine tuwekeze, tuweke mradi wa ufugaji wa kuku, pengine kuku wa mayai, kuku wa kienyeji au kuku wa nyama. Sawa? Mnatakiwa tu mjifunze nini namna ya kuwekeza. Namna ya kuwekeza, kwanza mnatakiwa mujiulize, soko lipo la mayai? Soko lipo la nyama? Sawa. Mkiona soko lipo, na mnaangalia tu, zamani watu walikuwa wanatumia labda mtu hanunui mayai, lakini sasa hivi mahoteli yapo wananunua mayai, maskuli yapo wananunua mayai. Mnagundua kwamba soko lipo, mnaanzisha mradi wa ufugaji wa kuku wa mayai. Na hapo mkianza kwa kuwa hivyo, basi mnaangalia sasa tunahitaji nini, mnaangalia katika mfuko wetu tuna kiasi gani na tunaweza kuanza na kuku wangapi. Sawa. Mkiendelea kuwa na kuku, mkiamua kuwa na kuku tayari mnatakiwa muwe na wataalamu. Kwa hiyo mnatakiwa mpate mafunzo. Wako maeneo ambayo watu wanatoa mafunzo. Mnaweza mkaenda mkapata mafunzo, mkajua mnahitaji nini. Mnahitaji banda, mnahitaji pumba za kuweka, mnahitaji dawa za mnaangalia kiasi gani mnaweza mkatumia katika kuweza kuanzisha mradi wenu pengine wa kuku 100. Lakini mkianza na kuku 100 mmejaribu. Mkianza na kuku 100 mmejaribu. Mara ya pili hamtakubali kwenda na kuku 100, mtataka kuku 1000. Sawa? Na hii ndio itawezesha nyinyi kupata faida. Lakini jambo muhimu katika ujasiriamali ni ustahamilivu. Mnaweza siku nyingine mkajikuta mmepata hasara, lakini mkipata hasara maanake hamjashindwa kuwa wajasiriamali. Sawa? Ndio niliposema pale kwamba mnahitaji kuwa na uvumilivu. Kwa hiyo Mkikosa mara ya kwanza au mkipata hasara, pengine mpata maradhi, mlikuwa hamjawa na wataalamu wazuri, ndio maana yake mmejifunza, mara ya pili mnakuwa wataalamu zaidi na mnaweza mkatengeneza. Sawa. Kwa hiyo ni elimu fupi ambayo nilitakiwa nitoe, na sina muda mwingi wa kuzungumza, tuna mambo mengi ya kufanya. Nafikiri nimeelezea kitu, lakini napenda kusisitiza kwamba katika ujasiriamali ni jambo muhimu sana ustahimilivu. Ustahimiliane, mjifunze namna ya kutunza fedha. Nafikiri mmeshajitunza, na sasa hivi yako maeneo ambayo nyinyi mnaweza mkajipatia fedha za mkopo. Sawa, mnaweza mkenda, kuna Chamber of Commerce, jumuiya ya wafanyabiashara wanakopesha, wanatoa misaada. Kuna vyama vya ushirika vinatoa misaada. Sawa, na maeneo mengine hata mabenki, mkiwa mmejiimarisha vizuri, mtapata misaada huko na mnaweza mkajiimarisha mkatengeneza ushirika wenu, badala ya kuwa na kukopa na kuweka tu ukakuwa zaidi. Sisi ofisini tunao ushirika wafanyakazi, ni ushirika kama wa kwenu wa kuweka na kukopa, lakini unatusaidia. Kuna watu wameshakuwa na maendeleo mazuri, wamekopa tu pale. Maana hii inamaanisha kwamba sio lazima mtu aendelee huku tu, anaweza kujitengeneza kivingine. Wamekopa tu pale, mtu akaanzisha kiduka chake, sasa hivi ameendelea. Yule mwingine amenunua gari, sasa ameendelea. Mwingine ameanzisha mifugo, sasa hivi ameendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitahidi katika masuala haya ya ushirika. Sawa. Uvumilivu nimesema. Siku moja nataka nikupeni mfano mdogo. Kuna mtu ni mjasiriamali mdogo. Mimi nimejifunza, japo kwamba mimi mwenyewe naanza sasa, lakini nimejifunza elimu hasa ya ujasiriamali. Nimemuona mjasiriamali mdogo ameanzisha tu kiduka cha kuuza samaki. Nikampa elimu pale. Nikamwambia, wewe hapa baada ya mwezi au miezi miwili utakuwa ushahama kama hujafanya nini? Ustahamilivu. Sawa? Kama hukuwa mstahamilivu, baada ya mwezi au miezi miwili utakuwa umefanya nini? Umehama. Lakini nikamwambia ikitimia miezi mitatu minne, kama bado uko hapa, basi wewe hapa utaweza kutajirika. Kwa sababu nini? Utakuwa umeshatengeneza soko na soko linataka kutengenezwa. Sawa? Kwa hiyo yeye amenisikiliza na akaendelea kufanya biashara pale, japo kipindi cha mwanzo alikuwa anapata hasara, lakini sasa hivi asubuhi akifika watu 20, 30 mpaka 100 wanamsubiri, na chochote atakachokuja nacho atakiuza. Kwa hiyo ustahimilivu ni jambo muhimu sana katika masuala ya ujasiriamali. Baada ya kusema hayo machache, naomba kama nyinyi mna la kuniuliza kuhusu ujasiriamali, mniulize ili tuweze kusonga mbele.
Natoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Mimi moja katika majukumu ambayo mmeelezewa, Kamisheni ya Wakfu tuna kazi ambazo moja wapo ni hii kama hii mlioiona hapa tulioifanya mbele ya macho yenu, mnaiona ni kutoa misaada ya kheri kwa Waislamu mbalimbali. Huwa tunatoa sadaka au kama mnasikia kuna tende au nyama zile za kondoo tunatoa, ile ni misaada ya kheri. Pia huwa tuna ratibu shughuli za kwenda hija, na nategemea kwa elimu mliopewa ya ujasiriamali, inshallah na nyinyi mtakuwa miongoni mwa hao ambao watakuwa kwenda kuhiji inshallah. Jingine huwa tunasimamia sala na mabaraza ya Idi, tunakuwa tunasimamia hayo. Nafikiri mnasikia kwa leo, sijui wako wapi Maisara, leo sala itasaliwa Maisara. Sasa jingine kubwa ambalo tunalotakiwa ni habari ya kutoa zaka. Tutofautishe baina ya zaka na sadaka. Sadaka haina kiwango maalum wala haina mtu maalum kuwa utampa. Sadaka utatoa tu, lakini zaka ina kiwango chake maalum kilichowekewa. Mali yako ikifika muda, imepitiwa muda wa mwaka mmoja, unatakiwa utoe zaka. Sasa sisi hatutaki kutoa zaka, au pengine kwa makusudi au pengine kwa kutojua, huwa hatutoi zaka na mali zetu tunazo. Ukienda utawakuta watu wana mamali benki, pesa chungu nzima, hataki kwenda kuhiji wala hataki kutoa zaka. Sasa hivi tunafanya vibaya. Mwenyezi Mungu anajua utakapoweka wewe unadanganya, hakikisha mali yako yule Mwenyezi Mungu ana mikono mingi ya kuichukua. Atakuja mwizi ataiba, moto utaingia, itawaka.
Kwa sababu ile si yako mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu. Nafikiri tuko pamoja. Sasa hii ujasiriamali ni njia moja sasa ya kuelekea kwenye sadaka na zaka. Itafika muda mtaji wako umeshakuwa vizuri na umeshafikia kiwango cha kutoa zaka, mtoe zaka. Sawa eh? Nitakupeni hadithi ndogo sana. Kulikuwa na Mama Asha, jina lako nani mama? Rahma. Na dadangu Safia.
Safia.
Bi Rahma na Bi Safia wanaishi kijiji kimoja cha Pwani Mchangani. Ni mashoga mashallah. Akipika vipopoo kampelekea. Bi Asha kapika muhogo atampelekea Bi Rahma. Mashallah. Huo ndio ujirani unapotakiwa uende, na ndivyo Uislamu unavyohimiza. Sasa hawa Mwenyezi Mungu aliwajalia wakapata watoto. Bi Rahma akapata mtoto wake na Bi Asha akapata mtoto wake. Na walikuwa wanaishi kama hivi kijijini kwetu hapa kwenye pwani. Watoto wale wamewalea katika njia nzuri za Kiislamu. Mwisho wale watoto wakawa marafiki sana, kama walivyo wazee wao, na wao wakafuata nyayo ile. Sasa wakawa wanakwenda zao baharini wakirudi. Mtoto wa Bi Asha alikuwa anamhudumia mama yake vizuri. Anamwambia mama, akirudi baharini, hichi utatumia mama, hichi niwekee. Na Bi Rahma na yeye alikuwa mwanawe akija kile anatuchukua kile ambacho kwa kujikimu maisha yake, na halafu baadaye kilichobaki anatoa katika njia za khairati. Sawa eh? Wamekwenda mpaka wamekuwa wakubwa. Sasa mtoto wa Bi Asha sasa anamwambia mama, nataka mimi nioe kwa sababu hivi sasa hivi shakuwa mkubwa. Akaoa kwa sababu alikuwa akimwekea hakiba mwanawe. Akamwambia, ah, mwanangu, hakiba yako ipo. Akampa, akafungua maduka yule makubwa, akawa tajiri sana. Na mwenyewe kwa sababu aliondokea katika misingi mizuri iliyowekwa na Bi Asha, sasa yule mtoto na yeye akafuata yule. Mtoto wa Bi Rahma na yeye akaona wivu, na kuoneana wivu kwenye mambo ya akheri ni swala zuri. Tusione wivu, tuone wivu katika mambo yalokuwa sio, Mwenyezi Mungu hapendi. Sasa na yule akamuuliza, ehe, hebu niambie hizi mali wewe umezipata wapi? Akamwambia mama alikuwa anatumia chengine ananiwekea. Kwa hivyo hichi mie baada nini nimemama kanikabidhi. Kwa hivyo ndio haya unayoona. Na yule sasa akarudi kwa Bi Rahma, mama, na mimi sasa hivi nataka nipe changu, nataka kuoa na mie sasa. Rafiki yangu keshaoa, kwa hivyo na mimi nataka kuoa. Bi Rahma kaingia katoka, kaingia katoka, hana kitu ndani, yote keshatoa kwa ajili ya mambo ya khairati. Akamwambia Mwenyezi Mungu, mwanangu atakupa. Siku ya mwanzo anamuuliza, siku ya pili akimwambia, anamwambia ah, mengine bwana nimemkopesha Mwenyezi Mungu. Siku yule bwana akamwambia mama, mimi nakwenda kumtafuta Mungu anipe haki yangu. Tuko pamoja hapo eh? Na kwenda kumtafuta Mwenyezi Mungu anilipe haki yangu, kwa sababu nasikia sifa moja ya Mwenyezi Mungu yeye kakamilika. Akamwambia naam bwana, kwa uradhi nenda. Akatoka mtoto kakata mapori misituni, akafika pahala kachoka sana. Pana mti mmoja mzuri, akasema hapa nitajipumzisha. Akalala pale chini ya mti. Ndani ya usingizi wake ule mti unamwambia, we kijana, we unakwenda wapi? Usingizini ule mti unamwambia na wewe, ukaambia nakwenda kumtafuta Mwenyezi Mungu anilipe haki yangu aliyokopeshwa na mama. Sasa mti ule ukamjibu, utakapokwenda huko mwambie Mwenyezi Mungu na mimi niombee kwa Mwenyezi Mungu. Huu mti juu ya kuniona uzuri wangu wote ulio nao, mimi hata sisimizi, yule sisimizi basi hatambai au ndege hatui kwenye mti huu.
Niulizie kwa Mwenyezi Mungu nimekosa nini? Yule kijana akashtuka, kutizama huku na huku, hamna mtu. Akajinyanyua pale, akaendelea na safari. Akaenda akamkuta mzee. Mzee naye akamuuliza, unakwenda wapi? Akamwambia, nakwenda, jawabu ile ile, nakwenda kumtafuta Mwenyezi Mungu anilipe haki yangu. Sawa? Akamwambia sawa, basi utakapokwenda na mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi, nayatamani mauti yanifike, lakini mauti hayanifiki, niombee kwa Mola wangu, nimeshachoka. Akatoka yule kijana akaendelea na safari. Ndio ile kuna lugha za siku hizi wanasema kuwa akavamia nchi ya watu, kakata maboda, akakamatwa yule kijana. Kukamatwa ikabidi afikishwe kwa mfalme, kaingia nchi ya watu bila ruhusa. Alipofika akaeleza, akajieleza, wewe nani? Akajieleza, ni fulani, natoka pahala fulani. Ehe, unakwenda wapi? Nakokwenda sikujui, wala nimo tu namtafuta Mwenyezi Mungu anilipe haki yangu aliyokopeshwa na mamangu. Mfalme na yeye akamwambia, sawa, utakapokwenda niombee katika nchi yangu hii, huu sijui mwezi wangapi, mwaka wangapi, hata mvua haijanyesha. Kwa hivyo tuombee kwa Mwenyezi Mungu, tumekosa nini hata mvua hii hainyeshi? Akamwambia sawa. Akatoka yule bwana, akaenda akakata jangwa. Kufika jangwani, anaisikia sauti inamwambia, unakwenda wapi we kijana? Akamwambia, namtafuta Mwenyezi Mungu anilipe haki yangu. Sauti ile ikamwambia, rudi unakotaka, unakotoka, tayari deni lako limeshalipwa. Takbiri. Kijana ikabidi arudi. Akaulizwa kuna maagizo mengine? Akayaeleza sasa yale maagizo, yule mti, yule mzee aliyemkuta kwa mfalme. Akaambiwa haya sasa, huo mti huo unafanya ubahili, na ndiyo maana huu hata sisimizi au ndege hatoi. Hapo chini ya shina hilo la mti kuna mali nyingi sana, hiyo mali itolewe. Tuko pamoja jamani? Ehe, huyu mzee akaambiwa, huyu mzee huyu ana elimu kubwa sana kabisa, lakini hataki kuitoa elimu. Kwa hivyo aitoe hii elimu alionayo. Ehe, mfalme akaambiwa, huyu mfalme sasa ana binti yake huyu, ameshakaa miaka mingi tu, hataki kila mwanamume anayekwenda si. Kwa hivyo jamani, na sie tusiwe mume tutizameni dini inavyoelekeza twende. Yule mtoto akarudi. Aliporudi akaenda zake mpaka kwa mfalme, akamweleza mfalme. Kumweleza mfalme, akamwambia kama ni hilo tu dogo, kwa hivyo wewe ndo nitakuozesha huyu mwanangu. Akamwozesha. Mvua ya kheri kabisa ilinyesha pale, nchi ikabadilika, mazao yakaja vizuri. Lakini akakumbuka kuwa ana deni huku kuna mti na yule mzee. Akamfata mzee, akamwambia, we mzee una elimu, lakini elimu yako hutaki kuitoa. Akamwambia, basi wewe ndo nitakufundisha elimu yangu. Akamweka yule kijana kitako, akamsomesha mpaka akahitimu. Yule baada ya yule mtoto, yule mzee akafariki. Kwa hivyo yule mtoto, kwa sababu tayari kule alikuwa kishakuwa ana cheo kwenye serikali ya mfalme, wakamzika yule mzee kadri vile ambavyo alielimishwa na yule mzee. Alafu akatoka akaenda kwenye ule mti, akawaimarisha, akaamrisha wale askari wake alofuatana nao, chimbeni hapa. Wakachimba, mali nyingi sana zilitoka, mashallah. Na hakumsahau mama yake. Alipofika akasema, kule nimeacha mzee wangu. Akarudi kwa mama yake, akamchukua Kwa hivyo wakawa katika mambo mazuri kabisa. Nafikiri kama mmeifuatilia vizuri hii hadithi, ina mafunzo mengi sana, na sote hapa sie yanatugusa kupitia huu ujasiriamali na masuala mengine ya ulezi wa nyumbani, wa jirani na jirani. Sasa nafikiria tukitoka hapa, na mimi elimu niliyokuwa nayo sikuificha, nimekupeni nyinyi sasa. Kwa hivyo na nyinyi nategemea kuwa na nyinyi mtaitoa hii elimu kidogo kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tufike peponi tuwe naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshallah huu ni ugeni umetoka mjini kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar. Tumekuja hapa kwa lengo la kubadilishana mawazo, kujifunza kwenu na nyinyi vile vile kujifunza kwetu. Kwa hiyo tunaomba kwanza mtupokee inshallah kwa nyoyo safi na mkubali kutupa mashirikiano kuanzia mwanzo hadi mwisho inshallah. Na lengo la kukusanyika hapa ni taaluma, kwa sababu nyinyi ni wanafunzi na sisi vile vile ni wanafunzi, lakini tunahitaji kujisomesha na kujiongezea maarifa kila siku zikenda. Kwa inshallah taala hapa activities zitakokuwa hapa, yani kazi itakayofanya hapa au shughuli itakayofanya hapa ni kuulizana masuala na watu kujibu. Sawa, kuulizwa masuala na kujibu masuala hayo mlipa vipeperushi, nadhania kila mmoja amekiona katika kumbatia hapo chake anacho. Kwa kuna baadhi ya masuala yatatoka katika vipeperushi vyenu hivyo, na kuna baadhi ya masuala yatakuwa ya general, sawa, ya kitaaluma tu, kupimana namna gani watu wamefaidika na madarisi zao, na vile vile wamejikita katika elimu kiasi gani. Kwa hiyo tutaulizana masuala na inshallah yule ambaye atakayekuwa yuko tayari kushiriki atakuja kushiriki hapa mbele. Tumeandaa vikaratasi vya masuala, utakuja utachagua mwenyewe swala unalotaka, kama kujua ujue mwenyewe, usikusema tumekuwa sisi, sawa. Utachagua swala lako, halafu utaulizwa swala na likishindikana tutatazama namna ya kufanya. Pengine tunaweza tukawapa fursa watu wengine vile vile na wao wachangie, sawa. Na kutakuwa na kuna alama na maksi. Umeona shekhe pale kashughulika pale, anaandaa hapo karatasi ya kuweka alama na maksi. Mwisho wa siku tujue madrasa gani ambayo itakuwa imepata maksi nyingi, na vile vile kupeana zawadi insha Allah taala. Kwa hiyo tunaomba inshallah mjiandae kwa hilo, na wale ambao vipeperushi huenda nikavikusanya, maana sitaki watu wakopie. Vipeperushi kila mmoja sasa anachungulia chungulia hapo. Achungulia. Achungulia, lakini si tatizo. Kwa sababu ukisha kusimama kuja mbele hapa tena na una tena kipeperushi wala ukione hicho. Kwa hiyo pitia pitia kabisa ndio mtihani unakuja. Pitia pitia kabisa mtihani unakuja. Sahihi. So kusema subhana rabbi ana subhana rabbi sijui kama hajachungulia. Sijui. Allahu a'lam. Lakini malaika wa mwanzo kusema subhana rabbiyal ala ni nani? Ni Israfil. Tayeb. Madrasatu Muhammadi. Jitambulishe, elekea huku, elekea anza kwa kuona.
Kwa jina naitwa Mwaka Ali Masemo.
Kwa jina anasema naitwa Mwaka Ali Masudi. Nani?
Masemo.
Masemo. Haya. Ni Masemo yeye amechagua swala nambari 9. Swala nambari 9. Swali nasema hivi, ni yupi sahaba wa mwisho kufa? Ni yupi sahaba wa mwisho kabisa miongoni mwa masahaba aliyekufa? Wamekufa wenzake wote, kabaki peke yake, ndio wa mwisho kabisa. Chagua kwa kupitia hawa ninaowataja. Chagua kwa kupitia hawa ninaowataja. Khalid Ibn al-Walid, Anas bin Malik na Abu Dharri. Na Abu Dharri. Khalid bin Walid, Anas bin Malik na Abu Dharri. Naam.
Anas bin Malik.
Anas bin Malik amepata. Sawa, sahaba wa mwisho kufa ni Anas bin Malik. Anas bin Malik ndio sahaba wa mwisho kabisa kufariki. Kwa swala alafu jitambulishe jina lako. Naam.
Kwa jina naitwa Sada Hatibu Haji.
Haya. Mwanafunzi amechagua suala nambari 44 ambalo linasema, je, inafaa mtu anapohiji kuvaa nguo zisizokuwa nyeupe? Je, inafaa mtu anapohiji kuvaa nguo zisizokuwa nyeupe?
Inafaa.
Kwa nini? Suala amelipata lakini hakuweza kutoa sababu. Nini hasa inafaa kuvaa nguo isiyokuwa nyeupe? Kwa sababu wajibu mtu ni kuvaa ihramu jamaa, si ndio? Na ihramu haishurutishi kuwa lazima iwe ni nyeupe, lakini ni sunna kuvaa nguo iliyokuwa nyeupe. Sahihi. Kwa hiyo suala amelipata. Madrasatul Faruq. Almadrasatu Al-Faruq. Almadrasatu Al-Faruq. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Latifa Hamisi Ali.
Naam. Haya. Huyu amechagua swala mirathi. Na mashallah anapenda mambo ya mirathi. Swala nambari 33 linasema, mtu kafa kaacha watoto watatu. Mmoja kati ya hao amemuhusia robo ya mali yake. Sawa, mmoja kati ya hao amemuhusia robo ya mali yake. Je, tutampa vipi? Sawa, vipi tutampa mali yake huyo? Vipi tutaweza kumrithisha? Sawa, ili kuweza kumpatia haki zake zote huyu mtoto aliyehusiwa. Swala linasema hivi, mtu kafa kaacha watoto watatu. Watoto wangapi? Watatu. Mmoja kati ya hawa amemuhusia robo ya mali yake. Mmoja katika hao wangapi? Katika hao watatu amemuhusia robo ya mali yake kwa babane, mimi bi fulani huyu mtoto wangu nikifa apewe robo ya mali yangu. Sawa. Je, tutafanyaje ili tuweze kumpatia haki zake zote? Tutafanya vipi? Jawabu lake ni simple kabisa, pesi.
Aje mwingine Faruk.
Anasema halijui, basi anaweza kuja mtu mwingine kumsaidia haraka haraka. Mchunge wakati.
Haya, Faruk, Faruk.
Faruk tunatoa nafasi moja haraka haraka. Hata mwanamume anaweza kuja kushiriki. Al-Faruq, Al-Faruq. Swala umelisikia na umelifahamu? Haya, msaidie.
Ili wasia isizidi ni thuluthi. Wasia isizidi isitokae, wasia isizidi thuluthi na kupewa wanaostahiki.
Haya, amejaribu mwanafunzi. Hili nitalijibu. Sawa, hili nitalijibu ili tuweze kupata faida. Tumesema mtu kafariki kaacha watoto wangapi? Watatu. Sawa, eh? Mmoja katika wale watoto akahusia kwamba mtoto wangu huyu apewe robo ya mali, si ndio? Lakini kwa nini hamjasoma katika vipeperushi kwamba wasia haujuzu kwa mtu ambaye anarithi? Hamjasoma katika vipeperushi kwamba wasia haujuzu kwa mtu ambaye anafanya anayerithi, kwa kuwa mtoto anarithi. Kwa hiyo wasia ambao kauweka baba yake hapa hautofanya Hautofanya kazi na yeye atarithishwa kama vile anavyorithishwa watoto wengine. Tumefahamiana hapo jamaa? Tumefahamiana? Kweli kwa jawabu lake ni dogo tu, mtu aje kusema hapa jamani, wasia haujuzu kwa mtu ambaye anayerithi. Sema ndio kidogo umezungushwa zungushwa tu hivi. Haya, kwa hiyo tunaomba mwanafunzi wa madarasa nyingine. Haya.
Kwa jina naitwa Hadhrun Simai Shami.
Haya, huyo ndio bi mkubwa huyo bwana. Yeye amechagua swala nambari 7 ambalo linasema sahaba gani alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika? Sahaba gani alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika? Nitakutajia masahaba halafu utachagua mmoja kati ya hao, sawa? Haya, wa kwanza ni Saad bin Ubada, wa pili ni Saad bin Muadh, wa tatu ni Sayyiduna Abu Bakrin. Sayyiduna Abu Bakrin. Ni nani kati ya hawa watatu? Sawa, alipokufa yeye arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika. Saad bin Ubada, Saad bin Muadh na Sayyiduna Abu Bakrin.
Saidi ya Abubakar.
Anasema Sayyiduna Abu Bakrin amekosa. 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 Naam, madrasa nyingine Imaratuddin, haraka haraka. Alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu imetetemeka, anaitwa Saad bin Ubada, Saad bin Muadh, Saad bin Muadh. Naam, chagua kipeperushi chako, swala napiga ramani kidogo. Ehe.
Kwa jina naitwa Ali Nyange Ali.
Haya, kwa jina anaitwa Nyange, Shekhe Nyange. Shekhe Nyange amechagua swala nambari 8 ambalo linasema ni pesa gani ya mwanzo kutumika katika dola ya Kiislamu? Ni pesa gani ya mwanzo kutumika katika dola ya Kiislamu? Kati ya hizi zifuatazo: fedha, dhahabu, dinari, dirham, junia na rial. Dhahabu, fedha,
Kwanza rejea hilo swali.
ni pesa gani ya mwanzo kutumika katika dola ya Kiislamu? Si unajua kama dola ya Kiislamu walikuwa na pesa anatumia? Tanzania inatumia pesa gani? Tanzania inatumia pesa design gani? Tanzania pesa inayotumia inaitwaje? Ha! Yaani huendi chuoni wala huendi kuna mabuku wewe. Pesa inayotumika Tanzania inaitwaje? Pesa inayotumika Tanzania inaitwaje? Kila pesa ina jina lake, sawa eh? Inaitwaje? Inaitwa shilingi, shilingi 10,000, shilingi 20,000, shilingi 30,000, sawa eh? Kwa hiyo inaitwa kitu gani? Inaitwa shilingi. Haya. Kwa hiyo sasa pesa ambayo ilikuwa ikitumika katika dola ya Kiislamu inaitwaje? Fedha, dhahabu, dinari, dirham, junia na rial. Ni zipi, ni ipi kati ya hizo?
Fedha.
Anasema ni fedha. Kajaribu lakini amekosa. Kajaribu lakini amekosa. Sawa. Pesa ambayo ilikuwa ikitumika katika dola ya Kiislamu inaitwa dinar. Dinar. Tayeb. Muhammadia. Haya, haraka haraka Muhammadia. Muhammadia. Naam, tafadhali Sheikh. Chagua swala alafu jitambulishe.
Kwa jina naitwa Mukrimu Mjaka Kombo.
Kwa jina nasema naitwa Mukrim Mjaka Kombo. Tayeb. Yeye amechagua swala nambari 31 ambalo linasema katika mambo yanayozuia mirathi ni mtumwa au ni utumwa. Katika mambo yanayozuia mtu kwamba asirithi ni kitu gani? Ni utumwa. Ukishakuwa mtumwa maana yake wewe huwezi kufanya nini? Huwezi kurithi. Je, kwa njia zipi hupatikana mtumwa? Kwa njia zipi hupatikanwa mtumwa? Na je, kwa wakati wetu huu wa sasa hivi watumwa wapo? Na je, kwa wakati wetu wa sasa hivi huu watumwa wapo?
Wakati anapopatikana mtumwa ni ule wakati ambao mtu huwa anamilikiwa na mtu mweziwe, na mpaka sasa watumwa bado wapo.
Wapo nchi gani?
Zanzibar.
Allah. Anasema watumwa bado wapo. Watumwa bado wapo, wako Zanzibar. La ilaha illallah. La ilaha. Kuna wafanyakazi tu wa majumbani, lakini watumwa hawapo. Ndio maana tunatakiwa tufanye nini jamaa? Tuwalipe wale ambao tunawaajiri kwa ajili ya kutusaidia kazi majumbani kwetu, tunatakiwa tuwalipe. Kawaida ya mtumwa hafanyi nini jamaa? Halipwi. Ndio kwa mtumwa, alafu utalipwa kitu gani? Kwa hiyo watumwa sasa hivi zama zetu hizi hakuna watumwa. Naam, madrasa inayofuatia Abubakar, jina kubwa hilo la sahaba. Yalla.
Kwa jina naitwa Sabrina Suma Hamisi.
Haya. Mwanafunzi amechagua swala nambari 10 na nambari 21. Ni sura gani ambayo imesikilizwa na majini? Ni sura gani ambayo imesikilizwa na majini na wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani yenye kushangaza yenye kuvutia kabisa. Sawa, na kutajia hizo sura zenyewe, halafu wewe utachagua kati ya sura hizo. Kuna suratul Jinni mwenyewe huyo, kuna suratu Al-Ahqaf, kuna suratu sawa Tabarak, na kuna suratu Al-Alaq. Sawa, kuna suratu Al-Jinni, suratu Al-Ahqaf, suratu Tabarak na kuna suratu Al-Alaq. Ni sura ipi ambayo walisikiliza majini halafu alipondoka akasema wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alqur'ana?
Suratul Jin.
Kaipenda, nasema suratul Jinni, asije akapanda hapa sasa hivi. Anasema suratul Jinni. Amekosa. Jawabu sahihi ni suratu Al-Alaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq. Tayeb. Wanafunzi wanaofuatia madrasa gani? Al-Faruq, wasogee. Al-Faruq.
Na Abdallah Musa.
Ambia wewe nachagua swala tukuulize. Swala linasema hivi: ni nani wa mwanzo kuadhini mbinguni? Ni nani wa mwanzo kuadhini mbinguni? Nakutajia majawabu, alafu wewe utachagua. Kuna Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna Jibril, kuna mshika funguo za pepo ambaye anaitwa Ridwani. Mshika funguo za pepo anaitwa Ridwani. Ni nani kati ya watatu ambaye aliadhini mbinguni? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril alayhi salam au Ridwan alayhi salam? Ewa.
Jibril alayhi salam.
Amesema Jibril alayhi salam. Mbona kana machini? Amepata. Amepata. Aloadhini ni Jibril alayhi salam. Ni Jibril alayhi salam.
Kwa jina naitwa Shame Nyangi Ali.
Haya. Shame, bwana Shame yeye amechagua swala nambari 18. Swala linasema hivi: ni nani wa mwanzo kutufu Al-Kaaba? Ni nani wa mwanzo kutufu Al-Kaaba kati ya hawa ambao ninakutajia? Adam, majini, malaika, Ibrahim na mtoto wake Ismail. Adam, majini, malaika, Ibrahim na mtoto wake Ismail alayhi salam.
Ibrahim alayhi salam na mtoto wake.
Amesema kwamba wa mwanzo aliyetufu Al-Kaaba ni Nabii Ibrahim pamoja na mtoto wake Nabii Ismail alayhi salam. Amekosa. Amekosa. Na sahihi waliotufu mwanzo Al-Kaaba ni nani jamaa? Malaika. Malaika. Alafu chagua swala.
Kwa jina naitwa Ruwaida Shauri Haji.
Naam, Biruwaida chagua swala. Biruwaida.
Haya, swali lasema hivi, ni sura gani katika kila aya yake limetaja neno la Allahu? Ni sura gani katika kila aya ya sura hiyo limetajwa neno Allahu? Na kutajia sura halafu utachagua kati ya hizo. Kuna Suratul Ikhlas. Najua unaisoma haraka haraka hapo alafu unatazama kama imo hamna. Lakini na hii pia soma vile vile. Alafu kuna Mujadala na kuna Suratul Anbiya. Suratul Mujadala amepata. Amepata ni Suratul Mujadala, aya zake zote kila aya ina neno la Allahu. Allahu. Madrasatu Muhammadia. Haya, Madrasatu Muhammadia. Tunakwenda ukingoni wa kumaliza masuala yetu haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Zuena Ali Pando.
Naam. Swala ambalo linakuja sasa hivi hili halina choice. Useme, tufikirie haraka haraka useme. Ni sura gani ambayo herufi za katika sura nzima hakuna herufi ya mim? Ni sura gani katika Qur'ani ambayo hamna ndani yake herufi ya mim? Haraka haraka fanya istihdari. Qul huwallahu ahad Allahu samad, imo mim. Idha jaa nasrullah wa la tanasa fi dinillahi afwaj fasabbih bihamdi, ipo. Aya, haraka haraka, sura gani katika Qur'ani ambayo ndani yake haikutajwa herufi ya mim? La ilaha illa Allah. Imeshinda hiyo? Imetajwa, imemshinda. Natoa fursa moja kuja kusaidiwa. Haya, natoa fursa moja kuja kusaidiwa. Naona watu wanasoma sura tu huko. Angalau kidogo mnapata kufanya muraja kidogo. Haraka haraka asaidiwe. Ushajua? Njoo, anasema kishajua. Hebu tumsikilize na huyo anasemaje.
Suratul Kauthar.
Ni Suratul Kauthar sahihi, lakini itakuwa na mwacha jaji hapa, yeye ndiye atakayehukumu namna ya kumpa maksi. Ni sura gani ambayo ni sura gani ambayo haikutajwa ndani yake herufi ya mimu? Ni Suratul Kauthar, ni Suratul Kauthar. Na madrasa gani inafuatia? Abubakar ni Siddiq. Tunamalizia, ajitambulishe.
Amina Haji Makame.
Anaitwa Bi Amina Haji Makame. Suala lake linasema hivi: ni nani wa mwanzo kuvaa suruali? Ni nani bwana macheka? Ni nani mtu wa mwanzo kuvaa suruali? Ni nani? Ni nani mtu wa mwanzo kuvaa suruali? Sio kipedo jamaa, eh? Suruali, suruali. Nitamtajia halafu yeye atachagua katika hawa ninawataja. Kuna Nabii Musa alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, Iblis la'natullahi alayhi, na kuna malaika.
Nabii Ibrahim alayhi salam.
Anasema ni Nabii Ibrahim alayhi salam, jawabu sahihi amepata. Mtu wa mwanzo kuvaa suruali, sio Tanzania wameanza kuvaa zungu eh? Wameanza kuvaa Waislamu bana suruali bana. Mtu wa mwanzo kuvaa suruali Nabii Ibrahim alayhi salam. Tayeb. Faruk, tunamalizia Al-Faruq. Chagua suala, anajitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alia Idi Said.
Haya, swala lake yeye kidogo linahitaji mtu amesoma kipeperushi alichopewa hicho. Vipi hutekelezwa wasia? Vipi hutekelezwa wasia? Limo ndani ya kipeperushi hilo. Vipi hutekelezwa wasia?
Sio kitu kwamba kushomeka kile. Sasa
Huyu ndo mkuu wa idara ya kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Kwa hiyo tunamalizia masuala, mzunguko wa mwisho wa masuala sasa hivi. Inshallah Tunaanza na madrasa fi sabilillah. Kama unataka kutoa mchango wako katika hilo tafadhali. Haya, madrasa ya mwisho ni madrasa fi sabilillah. Tunamaliza mzunguko wa mwisho wa masuala, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Aisha Makame Abdalla.
Haya, huyu bwana akachagua swala la mirathi. Kachagua swala la mirathi. Swala nambari 37 linasema hivi: katika mambo ambayo humzuilia mtu kurithi ni kumuua anayemrithi. Sawa eh? Katika mambo ambayo yanakufanya usirithi ni kule wewe kumuua yule ambaye unayemrithi au kusababisha kifo chake, au kusababisha kifo chake. Sasa swala linakuja hivi: je, ikiwa mtoto mdogo mwenyewe ameelekezewa silaha, sawa eh? Ameelekezewa silaha, ilipopigwa baba mtu akaenda akajiingiza yeye mwenyewe ikampata kifua akafa. Je, huyu mtu atarithi mtoto au harithi?
Harithi.
Anasema mtoto hatorithi. Swala umelifahamu swala? Umelifahamu swala vizuri? Tumesema hivi, katika mambo ambayo yanamfanya mtu asirithi ni kumuua yule ambaye unayemrithi. Wewe si unamrithi babako? Babako akifa unamrithi, si ndio? Kwa hiyo kama itatokezea bahati mbaya, Mwenyezi Mungu inshallah akuhifadhi pamoja na mzazi wako, wewe ukamuua mzazi wako au wewe ndio ukawa sababu ya yeye kufanya nini? Kufa, basi huto mrithi, si ndio eh? Sasa swali linakuja hivi, je, ikiwa wewe umeelekezewa bastola, askari kaja kupokea bastola hivi, sawa eh? Lakini ilipofyatuliwa ile bastola, akaja baba yako akaingia pale mbele, bastola ile ilipofyatuliwa ikampata nini? Ikampata yeye. Je, wewe baba yako baada ya kufa utamrithi au humrithi? Anasema utamrithi. Amepata, amepata, utamrithi. Utamrithi kwa sababu kwa sura hiyo hapo maana yake wewe hujasababisha kifo chake, si ndio? Au umesababisha? Hujasababisha kifo chake, wala wewe hukumuua. Naam.
Twende Imaratuddin.
Imaratuddin.
Albanin, haya wanaume.
Haya, wanaume nao washiriki
Mbona wanatuangusha?
Imaratuddin.
Sahibu alqiwama man?
Naam, karibu. Jitambulishe alafu chagua swala.
Kwa jina naitwa Ishaka Hamadi Ali.
Naam, Bwana Ishaq, chagua swala. Chagua swala. Haya.
Namba ngapi?
Swala nambari 25 linasema hivi: ni nani wa mwanzo kutamani kufa? Ni nani mtu wa mwanzo kutamani kufa? Anatamani bora sange kufa mpaka katika dunia angeondoka kabisa. Ni nani wa mwanzo kutamani kufa? Chagua jawabu kupitia hawa ninaowataja. Kwanza kuna Bibi Maryam, wa pili Nabii Yusuf, wa tatu Nabii Adam, wa nne Iblis. Wa nne Iblis.
Naam.
Wa kwanza Bibi Maryam, wa pili Nabii Yusuf, wa tatu Nabii Adam na wa nne Iblis. Ni nani kati ya hawa aliyetamani wa mwanzo kutamani kufa?
Nabii Yusuf.
Anasema Nabii Yusuf. Amepata. Ndio mtu wa mwanzo kutamani kufa, Nabii Yusuf alayhi salam. Naam.
Muhammadia.
Tunamaliza na Muhammadia. Muhammadia. Naam, jitambulishe.
Kwa jina naitwa Umu Kulthum Ali.
Haya. Yeye kachagua nambari 24. Swali lasema hivi: ni nani mtu wa mwanzo kutandikia mabusati msikitini? Ni nani mtu wa mwanzo kutandika mabusati msikitini kati ya hawa wafuatao? Wa kwanza Malik Salman Al-Saudi. Malik Salman Ali Saudi, wa pili Sayyidina Umar, wa tatu Sayyidina Ali, wa nne Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf. Narejea tena, ni nani kati ya hawa ndio mtu wa mwanzo kutandika busati msikitini? Malik, sawa eh? Malik Salman Al Saudi, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali na Hajjaj bin Yusuf.
Saidina Omar.
Anasema kwanza mtu wa mwanzo kutandika busati msikitini Sayyidina Umar amepata. Amepata, ndio sahaba wa mwanzo kutandika busati msikitini anaitwa Sayyidina Umar. Naam, madrasa inafuatia Abu Bakar ni Siddiq, ndio nafasi yao ya mwisho hiyo, wasogee haraka haraka na wao wawepo makini ili wapate. Naam. Abu Bakar ni Siddiq, jitambulishe, chagua swali, jitambulishe.
Jina naitwa Haitham Hamis.
Haya, swala alilochagua ni nambari 42, linasema hivi: ni ipi hija ndogo? Ni ipi hija ndogo?
Umra.
Anasema hija ndogo ni umra. Amepata. Amepata. Hija ndogo ni umra. Amepata. Naona sasa hivi mchuano umekuwa mkali, dakika za mwisho mwisho tena. Jua linatua. Haya, madrasa ya mwisho imalize Al-Faruq. Madrasa ya mwisho imalizie Al-Faruq, na wao tusikie namna gani wanamaliza. Inshallah iwe khitamuhu misk. Jitambulisha, chagua swala.
Kwa jina naitwa Sonia Makame Haji.
Naam. Chagua swala. Mwanafunzi amechagua swala nambari 39. Yeye amechagua swala lililokuwa zuri sana, mashaallah. Katika yale maswala ambayo tunayapenda, ni nini kamisheni ya wakfu na mali ya amana? Nataja kazi za kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Ni nini kamisheni ya wakfu na mali ya amana? Nataja kazi za kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Ndani ya kipeperushi imo hiyo. Ndani ya kipeperushi imo. Hasa basi nyie kamisheni inakuja kwenu, halafu hamujui hata kamisheni ni kitu gani, na vipeperushi mmepewa, mtazame, msome. Jamaa anatoa fursa ya mtu mwingine aje kumsaidia. Ha? Ha? Usaidiwe? Anasema asaidiwe, haka kitako. Tunampa nafasi ya mwisho dakika moja tuje kumsaidia mtu kama anajua. Haraka haraka. Yupo ambaye anajua? Kimya hicho kinaonyesha kwamba watu hawajui. Kwa hiyo inshallah mtapita vipeperushi vyenu mtaona humo kamisheni ya wakfu na mali ya amana ni kitu gani na inafanya kazi. Saa mbili zipata maksi sawa sawa. Kwa hiyo tunafanya mzunguko mwingine wa haraka haraka. Sawa eh? Tunaanza fi sabilillah. Haraka haraka fi sabilillah. Fi sabilillah haraka haraka. Wanaume wanakuja lakini wanaogopa. Fi sabilillah haraka haraka. Yalla. Fi sabilillah. Jieleze.
Kwa jina naitwa Shami Yahya.
Haya. Haya, ni sura gani ilikuwa ndio sababu ya kusilimu Saidina Umar? Ni sura gani ilikuwa ndio sababu ya kusilimu Saidina Umar? Sawa eh? Ni suratu Taha, Rahman, Yasin au suratul Fath? Taha, Rahman, Yasin au suratul Fath? Asisaidiwe jamaa, asiambiwe.
Suratu Taha.
Suratu Taha amepata. Mwingine? Suratu Taha amepata. Imaratuddin, haraka haraka tunamalizia mzunguko wetu. Imaratuddin, aje aje. Yalla yalla. Imaratuddin haraka haraka ndio tafuta mshindi hapo jamaa. Ha? Haya, chagua swala. Chagua swala.
Naam.
Kwa jina naitwa Nahi Abdalla Juma.
Swala linauliza hivi, je, inajuzu kubadilisha wakfu? Je, inajuzu kubadilisha wakfu? Nenda kipeperushi limo hilo. Inajuzu kubadilisha wakfu? Anashangaa, inaonyesha kwamba halijui. Madrasa inafuatia
Haya, inakuja Muhammadia.
swala hilo hilo, aje Muhammadia. Swala hilo hilo.
Ah,
Haya basi, achague nyingine. Achague nyingine. Haraka haraka Muhammadia.
Wape jawabu. Wape jawabu.
Jamaa, inajuzu kubadilisha wakfu.
Ajibu hapo hapo, lakini hilo halipo. Halina maksi tena.
Basi tutawapa jawabu. Yeye aje kuchagua swali lake jingine. Sawa? Sawa, inajuzu kubadilisha wakfu lakini kwa sharti maalumu na katika hali maalumu. Inajuzu kubadilisha wakfu katika hali maalumu na kwa sharti maalum. Naam. Kitambulisho.
Kwa jina naitwa Mwaka Ali Maseo.
Mwaka. Haya. Swali lake linasema ni upi mji mkuu wa mwanzo wa dola ya Kiislamu? Ni upi mji mkuu wa mwanzo wa dola ya Kiislamu?
Maka.
Anasema Maka amekosa. Mji mkuu wa mwanzo wa dola ya Kiislamu ni Madina. Ni Madina. Naam, tunamalizia.
Muhammadia.
Muhammadia. Ndio huyo sio?
Abubakar Siddiq.
Abubakar ni Siddiq. Haraka haraka. Wanaume hakuna Abubakar huko? Hakuna Abubakar huko? Basi hata kama Umar yupo aje.
Ama Umar.
Abubakar. Tayeb. Sijitambulisha, si ndio? Sawa. Ni swala gani ya mwanzo kufaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni swala gani ya mwanzo kufaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Asubuhi.
Anasema ni swala ya asubuhi, amekosa. Ni swala ya dhuhuri. Kwa sababu Mtume swala imefaradhishwa alipokwenda katika usiku wa Isra na Miraji, si ndio? Baada ya kushuka pale ndio akaanza kuswali swala gani? Swala ya asubuhi au dhuhuri? Dhuhuri. Aliporudi ilikuwa tayari alfajiri, yalla.
Faruk.
Naam.
Faruk.
Faruk tunamalizia mzunguko wa mwisho wa Faruk. Tumtafuta bingwa tu hapa. Tumtafuta bingwa pale pale. Na watu si wamekosa maswali. Kuna mmoja ametoka. Naam. Haya, swali lake linasema taja jina la mufti wa Zanzibar. Taja jina la mufti wa Zanzibar.
Mafuta Zanzibar.
Hamna. Hamjui muhuni.
Naam. Haya, jina la mufti wa Zanzibar halijui. Naam. Sawa. Sasa hivi toka madrasa mbili tatu ndizo zilizobaki. Hizo bado zinachuana. Kwa hiyo na wao pia waendelee kuja hapa haraka haraka. Tunatafuta mshindi tu sisi hapa haraka haraka. Haya. Swala hili namwachia shekhe amuulize.
Taja imamu na khatibu wa msikiti mkuu wa Pwani Mchangani.
Kwani mchangani ndogo kubwa? Kubwa. Imamu Hassan Chum.
Imamu wa msikiti.
Sasa jamani, ndilo hilo, sio kwa tunavurumishia, sio kwa mvuvi huyo.
Misikiti mingi hapa. Pana misikiti mitatu.
Msikiti mkuu
Msikiti mkuu.
Msikiti mkuu wa hapa.
anayehutubu imamu na khatibu.
Vipi jawabu iliyotoka ndio?
Sio.
Sio eh?
Kuhutubu hawajui bwana.
Ile siku ya Ijumaa sote kunakuwa kuna khutba.
Wanajua imamu.
Kwa tunataka imamu mkuu yule ambaye kazi yake kuswalisha msikitini na kuhutubu.
Huyu anajua.
Wewe unakati manga pwani tu. Hii huku ndogo, Pwani Mchangani ni ndogo. Haya huko. Si watu wanakuja kusali huku sala ya Ijumaa.
Kwa hiyo huku ndo mkuu, kwa hiyo si ndio?
Haya.
Abadilishe basi atabadilishia swala.
Abadilisha swali.
Atabadilishia swala.
Au hizi zawadi zetu tuchukue wenyewe?
Tutajie jina la mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja.
Sio mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa. Haya, jina la mkuu wa mkoa.
Hawajaweza basi bado mbili zinachuana.
Wote wamekosa, alikuwa huyu akipata itakuwa ndio.
La lugha. La kwanza ni lugha ya Kiarabu. Nataka unambie kwa Kiarabu, mimi ni mwanafunzi wa madrasa fulani.
Mie.
Mie hapa.
Haya, tuanze. Mimi, unataja jina lako, ni mwanafunzi wa madrasa, unataja jina la madrasa yako kwa Kiarabu.
Kwa Kiarabu.
Ana tilmidhat fi madrasati Abubakar Siddiq.
Hujanifahamu? Mimi unataja jina lako, ni mwanafunzi wa madrasa fulani.
Madrasa ile unayoisoma
Jina lako kwanza.
Kwanza jina lako unalitaja.
Kidogo hii weka hivi, usiweke hivi kama ikaanguka, itakuja kuanguka hiyo.
Ismi Haitham Hamis. Ismi Haitham. Ana tilmidhat fi madrasati Abubakar Siddiq.
Asante.
Allahu akbar.
Swala bado wenzako pengine wanaweza wote wakapata. Swala la pili ni la Kiingereza. Useme Rais wa Zanzibar ni Dr. Ali Mohamed Shein kwa Kiingereza, na hilo jina lake ulitaje kwa Kiingereza.
Ya vipi?
Rais wa Zanzibar ni Dr. Ali Mohamed Shein.
President of Zanzibar is Dr. Ali Mohamed Shein.
Nzuri, asante. Swala la tatu ni la Kiswahili. Ninaishi kijiji, ninaishi Pwani Mchangani. Nomino iko wapi na kitendo kiko wapi?
Pwani Mchangani nomino, ninaishi kitendo.
Una hakika?
Ehe.
Swala jingine la kuhifadhi, tusome alhamdu alafu tunaendelea, lakini akisimama huyo kaja huyo. Haya, anza aya ya kwanza ya alhamdu.
Alhamdulillah.
Aya ya kwanza ni nini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Haraka haraka.
Arrahmani Rahim.
Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Lam yakun alladhina kafaru.
La yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina.
Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara.
Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Naendelea. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima.
Haya.
Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina.
Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata dhalika dinul qayyima.
Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Ulaika hum khairul.
Haya, tayari anatoka. Kenda, lakini ana
Madrasa gani wewe?
Madrasa gani? Abubakar.
Masuala mawili. Ni nani Firauni wa umma huu?
Analijibu mwanzo shekhe ndo kashinda.
Anayelijibu ndo ana nini?
Analijibu kashinda.
Kama nyote mnalijua, kama nyote hamlijui. Ni nani anaitwa vipi Firauni wa umma huu? Wote hawalijui. Swala jingine, naomba mnisikilize vizuri, naomba mnisikilize vizuri, na nasema mara moja tu, nasema mara moja, halafu mtu aripiti nimesemaje. Mko tayari? Panya mgunya anamung'unya mung'unya mung'unye.
Panya mgunya anamung'unya mung'unya.
Ana?
Mung'unya mung'unya.
Mmesemaje?
Eh?
Nimesemaje?
Panya mgunya anamung'unya mtoto.
Hamjamaliza la mwisho. Mung'unye hamkulisema. Jina langu naitwa nani?
Abdalla.
Abdallah Saleh.
Eh?
Abdallah Saleh.
Eh?
Naitwa nani?
Sawa.
Nani? Hili msipolijua sasa itabidi
Kwa kura.
tutapiga kura. Nimesoma mambo ya mirathi. Nimesoma vizuri swala la mirathi. Katika hawa ninaowataja hawastahiki, wanastahiki kurithi. Ninaowataja wanastahiki kurithi. Mjomba vipi? Anastahiki kurithi, harithi?
Arithi.
Eh?
Arithi.
Shangazi? Ami?
Arisi. Kanarisi.
Kaka? Eh? Kashinda. Anasema kaka harithi.
Madrasa gani? Oho. Madrasa gani?
Muhammadia.
Muhammadia. Nawapa kwanza zawadi wale madrasa ya kwanza.
Haya, tunaendelea kama ilivyokuwa mwanzo. Tumesema kuwa huu ni msabaka na mashindano. Tumesema tutakuwa kuna masuala matano kwa kila madrasa, na washiriki wetu nilikuwa Madrasa fi Sabilillah, Imaratuddin, Madrasatu Muhammadia, Madrasatu Abubakar Siddiq na Madrasatu Al-Faruq. Madrasa ya kwanza ni Madrasatu Muhammadia, wamepata alama 100.
Takbir.
Takbir. Madrasatu ya pili ni Madrasatu Imaratuddin, wamepata alama 90. Takbir. Madrasa ya tatu ni Madrasat Abubakar Siddiq, wamepata alama 80. Madrasa ya nne itakuwa ni Madrasa fi Sabilillah na Al-Faruq, zote mbili wamepata alama 45. Kwa hiyo tutamkabidhi MC, ataendelea na taratibu.
Taratibu kwanza tunataka wanafunzi wa darasa ya kwanza kabisa ambao imetajwa hapa
Ni alama Madrasa Muhammadia,
waje kwanza wote waje kuchukua kila mmoja msahafu wake ambao watakabidhiwa na Sheikh Omar. Sheikh Omar tafadhali. Madrasa ile ya kwanza Muhammadia,
Madrasa Muhammadia,
Ahmadia.
wanafunzi wake waje kushiriki wote waje, kila mmoja kwanza apewe msahafu.
kila aloshiriki.
Haya, haraka haraka lakini. Wote wanafunzi wote madrasa tu Muhammadia waje kwanza. Ndio wapo watano, si ndio? Haya, kaeni kitako kwanza. Haya, madrasa ya pili wote vile vile waje kuchukua misahafu walioshiriki madrasa ya pili. Wote wale waje, wote.
Wanafunzi wote waje.
Imaratuddin.
Imaratuddin.
Madrasatu Imaratuddin. Madrasa tatu Abubakar Siddiq.
Abubakar Siddiq.
Madrasatu Abubakar Siddiq.
Madrasa ya tatu Abubakar Siddiq waje. Wanafunzi wa Madrasa Siddiq waje kuchukua zawadi yao. Haya, madrasa nyingine waje
Haya, madrasatu fi sabilillah. Fi sabilillah. Kana fi sabilillah hata yakhruj.
haraka haraka.
Haya hapa. Madrasatu Faruq.
Madrasa ya mwisho Al-Faruq waje kuchukua.
Madrasatu Faruq.
Al-Faruq wote waje kuchukua zawadi na wao.
Tena kama wakuichana
Wanafunzi watano hao.
5
Mbona wako ngapi Al-Faruq? Alikuwa aje?
Tayari.
Alikuwa aje kuchukua?
Nani alikuwa hajaja? Haya.
Alikuwa aje kuchukua? Tayari. Kwa
huku kuna alikuwa hajaja huku.
alikuwa aje mwingine kuchukua msahafu katika wanafunzi?
Alikuwa hajapata hapa.
Alikuwa aje kuchukua msahafu katika wanafunzi aje?
Tayari.
Wanafunzi wote waje kuchukua misahafu wote.
Walioshindana.
Haya.
Na huko
Na mwingine ushakuja? Ah, tayari shachukuliwa. Haya.
huko hakuna alikuwa hajapata huko.
Sasa tunataka
Sabilillahi
Wote mmepata huko.
mwanafunzi aliyejibu swala la kwanza katika madrasa fi sabilillah asimame.
fi sabilillahi na swala la tano fi sabilillah.
Mwanafunzi aliyejibu swala la kwanza madrasa fi sabilillah haraka haraka aje. Malisha Juma mpatie. Naam.
Na msahafu na swala la tano fi
Na swala la tano fi sabilillah. Na swala la tano fi sabilillah alijibu swala la tano.
Imaratuddin alijibu swala la pili, la nne na la tano.
Haya, Imaratuddin alijibu swala la pili, la nne na la tano. Alijibu swala la nne, la pili na la tano.
Alojibu swala la pili,
Aje.
Imaratuddin.
Imaratuddin. La ngapi Sheikh umejibu? La nne. Alijibu la tano.
La tano alojibu Imaratuddin.
Ndio mmoja sio? Haya, na huyo.
Haya, Muhammadia la kwanza, la pili, la nne na la tano.
Haya, Muhammadia wao swala la kwanza,
Takbir.
Allahu akbar.
la pili, la nne na la tano.
Pili Muhammadia.
La kwanza, la pili, la nne na la tano.
Ngapi?
Abubakar Siddiq wao la pili, la nne na la tano. La pili, la nne na la tano Siddiq. La pili, la nne na la tano. Huyo alomaliza nani?
Abubakar Siddiq la pili, la nne na la
La nne na la tano.
Faruq la pili, la tatu na la pili na la tatu.
Haya, Al-Faruq ya mwisho ni la pili na la tatu. Anajibu swala la pili na la tatu. Al-Faruq.
Madrasatul Faruq alojibu swala la pili na la tatu.
Al-Faruq hamna? La pili na la tatu. Haya. Shukran Allah Ta'ala lima yuhibbu warda. Sasa hivi kabidhiwa mzigo huu hapo, alafu wanafunzi tamsaidia mwalimu kupokea.
Haya, sogeni. Takbir.
Takbir. Takbir. Hawa wanafunzi tafadhali saidieni mwalimu. Zito hilo.
Mwalimu wa Imaratuddin,
Madrasa ya pili Imaratuddin. Mwalimu aliyokuja kuwakilisha madrasa ya Imaratuddin ayapokee kwa ajili ya madrasa.
Takbir.
Takbir. Wanafunzi wamsaidie mwalimu wao. Zito hilo.
Muhammadia.
Muhammadia, madrasa Muhammadia mwalimu.
Haya, huyu hapo
Mwalimu yuko
haya anakabidhiwa kwa niaba ya walimu na madrasa hiyo, madrasa ya nne, Abubakar Siddiq, mwalimu Abubakar Siddiq.
Takbir.
Saidia jamaa, zito hilo, sio kukata mgongo hilo.
Mwalimu wa mwisho.
Na la mwisho Al-Faruq,
Mwalimu
Madrasatul Faruq anakuja kuwakilisha Madrasatul Faruq ni mwalimu, ni ukhti huko. Haya, atasaidiwa kubeba hilo, uliwezi wangu eh.
المصطفى يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
محمد بشر وليس كالبشر، محمد درة والناس من حجر.
يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمي، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم.
Allah is the only one God, Muhammad Messenger, the guidance to Islamic path, the mercy sent by Allah.
محمد سيد طابت مناقبه، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد صفوة البري وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم.
May peace be upon you, Muhammad, guidance to way of Islam. Praise to you from Allah, Muhammad al-Mustafa.
محمد ضاحك ضاحك للضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت الدنيا ببعثته،
Kia mwisho wa utumishi wao wa umma. Tunaomba utuongoze katika hili. Sasa tutamtaja mmoja mmoja washindi ili wapokee zawadi zao.
Waliojaza maji
Tunaanza na waliojaza maji wanaume.
Haya, walioshiriki mbio za maji wanaume, alioshinda
Mshindi wa tatu Mudrik Ali Saidi, asogee
Mudrik Ali Saidi, sogea hapa upewe zawadi yako.
kule, sogea kule, Mudrik kule basi
ngoja kidogo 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 kidogo.
Mnaomba mrudi nyuma kidogo,
rudini nyuma kidogo.
Rudini nyuma kidogo, nyote mtaona na mtapata zawadi zenu mlioshinda.
Mudrik Ali Saidi mshindi wa tatu.
Mshindi wa pili
Mshindi wa pili Mohamed Othman Bakari,
Mohamed Ali Bakari, msiondoke, kuna picha ya pamoja kati ya washindi na uongozi.
usiondoke. Mohamed Othman Bakari
Mshindi wa kwanza Mohamed
wa pili huyo.
Othman Bakari, mshindi wa pili amechukua zawadi yake.
Mshindi wa kwanza Ashraf Abdallah Talib.
Msiondoke. Nani? Anaitwa nani? Ashraf Abdalla Talib, mshindi wa kwanza katika kujaza maji wanaume.